Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu sahihi, ndio wakati sahihi, ndio wakati.
Maadili yanaanzia katika familia. Kwa hivyo wazazi, pamoja na jitihada na mkazo mkubwa tunaoweka katika elimu za shule, ni vizuri sana watu wapate na elimu za kumjua Mwenyezi Mungu anataka nini na nini hataki. Hili ni jambo msingi sana, na ni vizuri pia vile vile kuhakikisha kwamba tunaunga mkono viongozi wa dini wanaofanya kazi hiyo kubwa ya kutoa elimu ya dini. Mzazi haipaswi kudharau, haipaswi kutia mkazo elimu ya dini. Kwa kila mmoja anaona yako malalamiko humu. Kuna baadhi ya wazee wakati mwingine hutokea analalamika kwamba vijana wake wamemtupa, lakini kimsingi lazima tuangalie mahala ambapo tulikojikwaa, ili kuwaje mpaka kijana mtupe mzazi wake. Dini ina maelekezo makubwa sana ya kusisitiza juu ya kwamba ni nini wajibu wa mtoto kwa mzazi wake. Sasa ikiwa kama mpaka imefika mahala mtoto anamtupa mzazi wake, ye mzazi pia vile vile inaonesha yawezekana kuna mahala hapakuwa pamekaa sawa sawa katika malezi. Kwa hivyo jambo la msingi hapa ni muhimu sana kuto kuidharau elimu ya dini, iwe dini ya Kiislamu ama dini nyingine yoyote, kwa sababu katika dini ndiko kuna kusisitizwa masala ya kuwaheshimu wakubwa na wadogo, ya kujenga jamii bora, ya kuhurumiana, ya kupendana, uwajibikaji, lakini vile vile kuwathamini wazazi. Dini inaeleza wazi juu ya kwamba pepo zetu zipo katika nyayo za wazazi wetu. Sasa itakuwaje kwamba mtu umeambiwa na dini kuwa pepo yako ipo katika nyayo ya wazazi wako, kisha wewe wadharau wazazi wako? Inawezekana vipi? Kwa hivyo ni jambo la kukumbushwa, na ninyi waandishi wa habari mnayo nafasi yenu ya kuikumbusha jamii juu ya jambo hili pia. Asanteni sana.
Labda mwisho kwa kumalizia, Mheshimiwa Waziri, tumeona umeguswa sana mpaka kuwataka hawa maimamu, mashehe waangalie namna hata kwenda mashuleni, na wewe Mheshimiwa Waziri umesema hata wewe uko tayari kuchangia 2000 3000 ili walau zile siku za Ijumaa ziweze kuwakimu kwa nauli. Hili limekugusa vipi Mheshimiwa Waziri mpaka umeamua kutoa tamko lile?
Kimsingi tamko lile lilitokana na maelezo yaliyotolewa na mkuu wa wilaya, na lenyewe linahusu haswa maadili, na ndio nikasema, unajua tunaweza tukawa tunasubiri maelekezo kutoka juu ya shuke chini, lakini kila mmoja pasipo kuvunja sheria za nchi yetu anawajibika katika eneo alilopo. Kwa hivyo tukasema kwamba kwa mfano hawa walimu wa dini tulionao katika mitaa yetu, vijiji vyetu, tuna uwezo wa kuwaratibu hata hatua kwa hatua, si kote katika wilaya nzima kwa wakati mmoja, lakini hata hatua kwa hatua kulingana na tathmini yetu ya kwamba wapi mahala ambapo tumeharibikiwa zaidi, tukapeleka nguvu katika maeneo hayo. Walimu wa madarasati na walimu wengine wa dini zingine wakaenda kutusaidia katika vile vipindi vya dini, wakawa wanapata nafasi ya kuwazungumza watoto wetu na vijana wetu mazungumzo ya kawaida yanayohusu tabia njema katika jamii. Maana hii ndio kitu muhimu sana, tabia njema, ambayo hiyo ndio msingi wa mambo mengine yote. Asante.
Tamko la serikali kuelekea uchaguzi wa serikali za mtaa, Mheshimiwa Waziri.
Ni kuwahimiza kwanza watu wajitokeze kwenda kujiandikisha, na pili, tutakapofika muda watu wajitokeze kwenda kupiga kura inshallah. Asante.
Wilaya Mkuranga kwa mashehe wote 25 Wa kata 25 za wilaya hii, kila mmoja ana darasa maalumu la kina mama. Ukienda kata zote Mkuranga wapo, lakini pia kuna jumuiya ya kina mama JUAKITA. Hii ina madrasa karibuni 2 au 3. Madrasa hizo 80% wanakuwa ni wanawake wale ambao walipata kidogo, sasa wanataka kujazia jazia. Kwa hiyo kwa kweli tuko vizuri katika masala ya taaluma ya dini kwa upande wa kina mama, na kuna umoja wa kina mama ambao ni huo wa JUAKITA wa kijumuiya. Wale viongozi wanafanya juhudi za dhati kabisa kwenda mpaka vijijini huko kuwaunganisha kina mama katika jumuiya hiyo, ili mradi waendeleze jambo hilo. Huyo mama wenyewe mwenyekiti, yeye ni mwalimu wa madrasa ambaye ana madrasa 2, anawaajiri walimu yeye mwenyewe, ili mradi tu kina mama wapate maendeleo ya kielimu.
Yamesisitiza sana maadili, labda nyie viongozi wa
Sisi viongozi wa dini, maadili ndio taaluma yetu, kwa sababu maadili huwezi ukayapata isipokuwa unayapata katika kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna za mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Na ukiangalia Qur'ani yote ni maadili, hadithi za mtume zote ni maadili. Sisi ndio tunazozifundisha hizo, si katika madarisi zetu, katika misikiti, katika vikao kama hivi, ili mradi tu maadili ni jambo muhimu sana. Maadili ni jambo muhimu sana ambalo kwa kiongozi wa dini kuanzia yeye mwenyewe. Na kiongozi wa dini akikosa maadili si kiongozi tena. Kama ni imamu wa msikiti anaweza akafukuzwa akaondolewa, kwa sababu lazima awe na maadili, kwa sababu iwe kigezo. Maana kiongozi wa dini anakuwa naibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume mwenyewe alikuwa ni kigezo kizuri. Hapa juzi tuliunda kamati ya amani. Ilikuwepo kamati haina nguvu, lakini tulizindua na tukaweka mikakati yetu, na hivi karibuni tutapita kila kata kuizindua ile kamati, ili mradi ipatikane amani na salama na maboresho ya mambo mengine sana kama viongozi wa dini.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu sahihi, ndio wakati.